Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Leo tutakwenda kujifunza kichwa jambo nasema kwamba nyamaza mngoje Bwana. Nyamaza mngoje Bwana. Nyamaza mngoje Bwana. Mafundisho haya yakafanyike msaada kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Tuliposoma kwenye Zaburi 38:12 mpaka 15, maandiko yanasema, nao wanaonifuata wanaofuata uhai wangu hutega mtego, na wanataka kunidhuru, hunena mabaya na kufikiri hila mchana kutwa. 13 Lakini kama kiziwi sisikii, sisikii, nami ni kama bubu asiyefumbua kinywa chake. 14 Naam, nimekuwa kama mtu asiyesikia, nimekuwa kama mtu asiyesikia ambaye hamna hoja kinywani mwake. 15 Kwa kuwa na kungoja wewe Bwana, wewe utanijibu, e Bwana mwamba, e Bwana Mungu wangu, e Bwana Mungu wangu. Kumbuka tunajifunza kinjua kwamba nyamaza, mngoje Bwana. Katika maisha kuna watu ambao watakunenea mabaya, watu ambao watakunenea mabaya. Acha kupambana na maadui zako, mwambie Mungu ashughulike nao. Acha kupambana na maadui zako, mwambie Mungu ashughulike nao. Acha kupambana na wanaokunenea mabaya, mwambie Mungu apigane nao. Acha kupambana na watu wanaotaka kukudhuru, mwambie Mungu apigane nao. Mwambie Mungu apigane nao. Ndiko anasema kwenye Isaya 54:17 kwamba kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakayoinuka katika hukumu utahukumu kuwa mkosa. Mungu awe mtetezi wako. Acha kupambana na watu acha kupambana na maadui zako wewe kama wewe. Mwache Mungu akupiganie, mwache Mungu akutetee, na mkimwacha Mungu akutetee, ushindi ni hakika, ushindi ni hakika. Wale wanaokunenea mabaya, futa maneno mabaya wanaokunenea kwa damu ya Yesu. Tengua hayo maneno mabaya wanaokunenea kwa damu ya Yesu. Kiri kwa kinywa chako ya kwamba hayo mabaya wanayoninenea hayatanipata kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Chochote kinachotamkwa na maadui zako ukikisikia, kifute kwa damu ya Yesu. Tengua hayo maneno kwamba hayatanipata, hayatanipata. Acha kupambana na maadui zako, mwambie Mungu ashughulike nao. Acha kupambana, acha kupambana na wanaokunenea mabaya, mwambie Mungu ashughulike nao. Acha kupambana na watu wanaotaka kudhuru, mwambie Mungu apigane nao. Watu ambao huna uwezo wa kupiga nao kwa jinsi ya kibinadamu, lakini Mungu akipigana kwa niaba yako, ushindi ni hakika. Tunajifunza habari za kina Mordekai. Wakati Hamani alivyokuwa anapambana na Mordekai, alijihakikishia kwa uwezo aliokuwa nao na jinsi ambavyo alikuwa amekubalika kwa mfalme, kwamba mipango yake ya kutaka kumwangamiza Mordekai pamoja na Wayahudi wengine itafanikiwa. Lakini Mungu alisimama. Mordekai pamoja na Wayahudi wote waliingia kwenye maombi, na ndivyo ambavyo wewe unatakiwa kufanya. Wakati maadui umesikia kwamba wamepanga mipango yao mibaya, wamekusudia mabaya juu yako, nenda mbele za Mungu. Wayahudi wakati ule walifunga kwa muda wa siku 3. Esther aliyekuwa malkia akamwambia Mordekai, waambie Wayahudi wote wafunge kwa ajili yangu kwa muda wa siku 3, hamna kula wala kunywa. Na Mungu alisimama akapigana na maadui zao. Wewe acha, nyamaza, mngoje Bwana. Mnapozungumza mngoje Bwana, na mnazungumza habari ya kumwomba Mungu, kumsihi Mungu, kumsihi Mungu aingilie kati, kumwambia Mungu akutetee, kumwambia Mungu akupiganie. Mngoje Bwana katika maombi, sio kumngoja Bwana kimya kimya. Mngoje Bwana katika maombi. Maandiko nasoma kwenye hiyo Zaburi tuliyosoma 38:15, kwa kuwa na kungoja wewe Bwana, wewe utanijibu, e Bwana wangu. Mungu wetu sio kiziwi, tunapomwitia jina lake yeye anasikia. Acha kupambana wewe kama wewe, mwachie Mungu apigane na wewe.
Mwambie Mungu apigane na maadui zako. Mwambie Mungu atete na wanaoteta na wewe. Mwambie Mungu ashughulike na maadui zako. Mwambie Mungu ashughulike na maadui zako. Mwambie Mungu ashughulike na maadui zako. Kiri kwa kinywa chako ya kwamba kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Nyamaza, mngoje Bwana. Nyamaza, mngoje Bwana. Hajalishi maadui walio kinyume na wewe wako wangapi, Mungu aliyo pamoja na wewe atakushindia. Ndio maana kwenye Warumi 8:31 tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliyopo juu yetu? Mungu yuko upande wako. Mungu hayuko upande wa maadui. Mipango ya adui dhidi yako, mipango yanayokuchukia juu yako, hiyo mipango yao haitafanikiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Na kila ulimi ulioinuka katika hukumu juu yako, ninahukumu kwa mkosa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Bwana hataacha maadui wakafurahi juu yako. Mipango yao yote hakuna hata mmoja utakaofanikiwa katika jina la Yesu. Chochote ambacho adui amekipanga katika ulimwengu wa roho juu ya maisha yako, juu ya familia yako, juu ya kazi yako, ninafuta kuanzia sasa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai. Utauona wokovu wa Bwana katika jina la Yesu. Utauona wokovu wa Bwana katika jina la Yesu. Utauona wokovu wa Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Bwana atakupigania na wewe utanyamaza kimya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.